Kwa nia moja, kwa moyo mmoja na kwa nguvu moja, familia ya Kikosi Kazi cha Injili, twende sasa tumsifu Mungu kwa mema mengi aliyotenda. Haleluya!
Ametenda mema, roho yangu imtukuze Bwana.
Mwaka 2022 mdogo wetu Wokovu aliuawa na 2023
Mbarikiwa amelalamika mtoto ameuawa, lakini mmepuza.
2023
Piga kelele zilizo na simanzi, mmempa.
Ati anaendesha taasisi bila kusajiliwa, ili hali alishughulikia prosesi zote za usajili na akanyimwa usajili. 2024 hatujui nini kitafuatia, lakini katika yote Mungu ni mwema sana.
Mungu yu mwema, ametenda mema,
Oli Notukiza, notubela,
Mungu yu mwema,
Ruhanga, Katonda waitu, Mukama waitu,
Mungu yu mwema, ametenda mema, roho yangu imtukuze Bwana. Mungu yu mwema, ametenda mema, roho yangu imsifu Bwana. Mungu yu mwema,
Ruhanga wetu, nokiza muno, tukusima, notubela, notukiza, notulinda, Ruhanga. Changamoto nazo zimezidi sana, baba yetu anaumwa sana, huko aliko gerezani, hali yake hatujui ikoje. Mama yetu naye anaumwa sana, afya yake haiko vizuri, mtoto kauawa, mme wake kafungwa. Mungu mwema umtetee.
Wakumbuke watu wako kwa mema mengi walioyatenda maishani mwetu. Wamekuwa sababu ya sisi Bwana kubadilika tabia zetu. Waliokuwa malaya na walevi kubadilika tabia zao. Waliokuwa mateja na vibaka leo hii ni watu wema. Wa kujichua milima tulia, wewe ni mwema, tunakuamini.
Tuseme mangapi mema yako uliyotenda kwenye miili yetu. Wewe ni mwema, umetutendea, mioyo yetu ikutukuze.
Mungu yu mwema,
Tukusima tata, iwe Ruhanga, iwe tata, Ruhanga wetu, tukusima, Ruhanga wetu, tukusima. Kwa mara ya kwanza amezaliwa mtoto wa kike kwenye familia ya Kikosi Kazi cha Injili. Tangu familia hii kuanza, haijawahi kutokea kuzaliwa mtoto wa kike, naye tumemwita Utukumbuke Bwana. Katika wakati tulionao, katika nyakati ngumu tulizonazo, baba yetu amefungwa, mama yetu anaumwa, mdogo wetu ameuawa, lakini katika wakati huu huu amezaliwa mtoto wa kike, naye anaitwa Utukumbuke Bwana.
Kitabu cha Maombolezo sura ya 5 mstari ule wa kwanza. E Bwana, kumbuka yaliyotupata, utazame aibu yetu, urithi wetu umegeuka kuwa mali
Wewe ni sababu, wewe ni sababu ya mimi kuishi. Wewe ni sababu, wewe ni sababu,
Jehova ni sababu, Ebeneza ni sababu,
wewe ni sababu ya mimi kuishi.
Yesu ni sababu,
Wewe ni sababu,
Yahweh ni sababu,
wewe ni sababu, wewe ni sababu ya mimi kuishi.
wewe ni sababu, Yesu
Wewe ni sababu,
Jehova
wewe ni sababu,
Jehova
wewe ni sababu ya mimi kuishi.
wewe ni sababu,
Wewe ni sababu,
Hosia
wewe ni sababu, wewe ni sababu ya mimi kuishi.
Ebeneza Amen. Nadhani ni vyema sana turuhusu taratibu kwa mchungaji mwenyeji ili aweze kusema chache, alafu baadaye tujitambulishe na kusema kilichotuleta kwa undani, na kwa sehemu nilimwambia. Karibu.
Amen. Bwana asifiwe.